Mpenzi mtazamaji wa Global TV, sasa hivi ni takriban siku 25 tangu litokee tukio ambalo kiukweli lilitikisa watu, lilitikisa kidogo nchi. Ni baada ya msichana wa kazi kudaiwa kufanya kitendo cha kikatili kwa mtoto Malik Hashim ambaye anadaiwa alimchinja kwenye shingo mpaka kukata koromeo, na mtoto yule alikuwepo hospitali ya taifa ya Muhimbili, ambao kiukweli wao wamejitahidi kwa hali na mali mpaka kufanya leo Malik anaonekana na anatembea, anaongea na anaendelea vizuri kabisa. Tumekuja tena kwenye familia ya Baba Malki na Mama Malki ambapo jana tu wametoka hospitali ya taifa ya Muhimbili baada ya kuruhusiwa huku kuendelea na matibabu na kuendelea na utaratibu wa kumwangalia kwa ukaribu akiwa nyumbani. Hapa niko na baba yake, tutaanza kuongea nao, na hapa leo wako familia yote ambayo inahusiana na Malki, na tutaenda kuzungumza nao tuwasikie nao wanasemaje, maombi na nini waliokuwa wanafanya kwa ajili ya mtoto wao. Baba Malki, hongera sana.
Asante sana, hongera na nyinyi.
Aha, na pole sana, poleni kwa kuuguza, poleni kwa kuwa na maana ilikuwa hakuna kulala.
Asante sana na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa subira hiyo mpaka kufikia hatua hii.
Kwanza kabisa kitu ambacho nimefurahi mimi nimemuona Malki amenisalimia, anacheka, anafurahi, anaongea, na kitu ambacho Watanzania wengi wasingeweza kuamini.
Ni kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hatua mtoto inayoendelea, anaendelea vizuri sana. Jopo la madaktari wamempambania sana mtoto na wanaendelea kumpa tiba kama kawaida. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais naye kwa kutuwezesha matibabu ya mtoto mpaka hatua hii ilipofikia. Tunasema kwa kweli Mheshimiwa Rais hatuna cha kumpa sisi isipokuwa Mwenyezi Mungu atamlipa zaidi, na kwa haya anayofanya kwetu sisi, asishe tu kwetu sisi, watu wenye uhitaji ni wengi, aendelee kutusaidia Watanzania watoto wake ambao tuna uhitaji kama wa namna hiyo.
Naamini katika siku 25 Baba Malki ilikuwa siku ambayo hakuna mtu ambaye wengine mama alikuwa hali, we mwenyewe ulikuwa hata kutulia utulii, lakini nataka uielezee furaha yako ya siku ya jana ambapo madaktari wamesema sasa tunamwona Malki anaendelea vizuri, anaweza kwenda nyumbani na uangalizi mwingine ukaendelea. Ilikuwaje siku hiyo?
Yaani kwanza kwa siku ya jana sikuamini kama naweza kurudi na mtoto nyumbani au kurudi kukaa naye tu karibu, huyu ndo mtoto wangu, tunazungumza, tunasalimiana na nini, tunacheka, tunafurahi. Kwa kweli nilijisikia furaha sana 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 sana. Nishukuru sana sana, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kamshukuru sana mama, umeona alivyotuwezesha. Yaani kwa kweli nilifurahi sana. Alafu sikuamini kwa sababu madaktari walikuwa kama wanatu surprise wazazi kwamba msubiri msitoke, mwambie baba mtoto asiondoke. Kwa hiyo kuna nini tena, mimi nishakuja kumuona mtoto, inatosha niondoke na shughuli zangu. Sasa subiri asiondoke. Kwa hiyo sikujua nini kinachoendelea huko. Baadaye ngoja kutu surprise bana, leo mtaweza kuruhusiwa, basi mwende sehemu ya hifadhi ya mtoto. Tukasema asante, tunashukuru sana, tukatoka.
Sasa Baba Malki, tunavyojua mazingira kama ya mtoto, sehemu ambayo alifanyiwa ule ukatili na inadaiwa na ule mdada, ni mazingira ambayo nahisi kama pia hata mtoto yataweza kumletea athari nyingine. Kwa nyinyi kama wazazi mmejipanga vipi?
Na hicho ndio kitu ambacho kinaniumiza kichwa mpaka sasa hivi, kwa sababu kisaikolojia ya mtoto kumrudisha pale nyumbani sasa hivi ni mtihani kusema ule kweli, na kwa hata mazingira ya kurudi pale yeye kwa sasa hivi ni ngumu kutokana na mazingira yale si salama kwake, hata sisi pia wazazi. Kwa hiyo yani pana mazingira sio mazuri, sio mazuri, panahitaji marekebisho pale nyumbani ili mtoto aweze kurudi pale tena pakiwa mazingira yako sawa. Kama ni pale pale nyumbani, aidha ni tofauti na pale, basi yuko mbele Mwenyezi Mungu ndo anajua itakuwaje.
Pale nyumbani ambapo palitokea hiyo mtoto kufanyiwa ukatili huo, ni nyumbani ambapo mlipajenga au ni sehemu ambayo mlipanga tu?
Si pale ni sehemu ambayo tumepajenga. Tumepajenga, tuna chumba na sebule. Ni kwetu kabisa tunaishi. Hivyo ndo tulikuwa tunaanza kujipambania maisha yetu, tujue tunasonga vipi. Pale ni kwetu.
Najua baada ya tukio hili mlikutana na watu mbalimbali, wanasaikolojia na watu mbalimbali. Wao walishauri nini hasa kwa mtoto ambapo ndani kule amefanyiwa kile kitendo mle mle ndani, kurudi na kuishi tena pale?
Katika namna ushauri waliotushauri, jambo kubwa mojawapo ni hilo, kubadilisha mazingira ya pale ili kumtoa hofu ule mtoto, mazingira yale asijengee tena kichwani mwake kwamba labda ni hapa chumba ndio hiki nilichofanyiwa tukio, nilishuka hivi nifanye nini kimuondoke. Kwa hiyo walitutaka kama tunaweza kufanya hilo swala, tuweze kurekebisha yale mazingira ili hata tukirudi na mtoto pale Tuweze kukaa sehemu salama, mtoto akae salama na kumsaulisha zile fikra za pale nyumbani.
Mm. Mhm.
Lakini sasa na sisi tena ukiangalia upambanaji wetu wa hapa mjini ni mdogo. Kwa hiyo kwa uharaka huo, kusema ule kweli, kurekebisha kwa haraka haraka, mimi peke yangu nguvu zangu siwezi kutosha.
Aha.
Siwezi kutosha. Sana ndugu maandishi, na washukuru sana Global TV. Tumeanza mwanzo hii tukio, mmekuwa watu wao ni ushirikiano sana katika familia yetu. Kila hatua tulikuwa tunawasiliana, ulikuwa unanipigia simu, unaendeleaje na nini.
Mm.
Nashukuru sana Global kwa upendo wenu, tunashukuru sana. Tunashukuru sana, na salamu hizi nyingi zimfikie pia Mheshimiwa Rais popote pale itakapomfikia.
Mm.
Tunamshukuru sana mama, hatuna cha kumlipa isipokuwa Mwenyezi Mungu ndo atamlipa zaidi.
Mm.
Tunamshukuru Mama Gwajima. Mama Gwajima ni waziri ambaye ameweka mfano kabisa.
Mm.
Mpaka saa 6 usiku anatupigia simu watoto wake, mnaendeleaje, mna changamoto gani? Tunawasiliana kwa ukaribu, wakina Waziri Ummy, Profesa Janabi, uongozi wa hospitali ya Muhimbili, tunawashukuru sana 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 sana, tunaendelea kuwashukuru, wametupambania.
Mm.
Hospitali ya BNB ambao wamempa huduma siku ya kwanza kabisa mtoto huduma ya kwanza tukafikisha nayo Muhimbili.
Mm.
Tunawashukuru sana, yani wote kwa ujumla ambao kila mmoja ametusupport. Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri.
Mama Malki, habari?
Salama.
Pole na hongera pia.
Asante, nashukuru, maana mpaka hapa nilipofika ni Mungu tu.
Mm. Mm. Okay.
Pia napenda kutoa shukrani zangu kwa kwanza, yani lazima nimtangulize Mungu. Mungu ni wa kwanza kwa sababu unajua Watanzania wametuombea sana, wamama wanaomba.
Mm. Mm.
Unajua wamama wanaomba, wameomba sana kwa ajili yetu.
Mm.
Yani unakuta kuna hadi watu ambao wako nje wanakupigia simu wanakuambia tuombe pamoja. Umeona? Kwa hiyo unakuta Mungu ni amefanya kitu kikubwa, na kikubwa zaidi ni kwamba Mungu amejibu maombi.
Mm.
Amejibu maombi yangu, amejibu pia maombi ya taifa zima kwa ujumla, kwa sababu unajua watu hawakuamini, kwa sababu mtu alikuwa na comment RIP, yani kwamba watu wanajua kabisa mtoto amesha.
Mm. Kufa.
Kwa nashukuru Mungu. Pia napenda pia kuwashukuru hospitali ya BNB.
Mm.
Unajua wakati nimetoka, nilivyofika pale BNB, kwanza hawakujali sijatoka polisi, hawakujali sijui nini, moja kwa moja walinipokea wakaniambia mlaze mtoto, kwa nikamlaza, wakawa wanamshughulikia.
Mm.
Yani hata ile tunatoka pale kwenda Muhimbili, tuliondoka na daktari na nesi wa pale, kwa sababu walikuwa wana drip mpaka kufika Muhimbili.
Mm.
Tumefika Muhimbili pia madaktari pia wakawa wanafanya nani yao na wao matibabu yao yakawa yanaendelea.
Mm.
Nakumbuka tumetoka kwenye chumba cha emergency ilikuwa ni saa 9 usiku, ndo tumetoka tukahamishwa kwenda ICU.
Mm. Mm.
Yani unajua hospitali huwa tunasema ukiwa hauna hela hauponi. No, kwa sababu mimi nimekuja kuona pale Muhimbili hata kama huna hela unatibiwa. Yani wewe wanakutibia, wanakujali kila kitu. Ina maana madeni utakuja kulipa baadaye utakapokuwa tayari umeshapata uahueni.
Mhm.
Kwa hiyo inabidi tunapokuwa na tatizo kwanza tufike hospitali. Kwa sababu tunapofika hospitali huduma tutazikuta huko huko.
Mm. Mm.
Pesa tutalipa tu, lakini huduma tutazikuta huko huko.
Mhm.
Pia napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa sababu baada ya kusikia tatizo hili alimwagiza Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu, na alifika akatuona, na pia akatuambia kwamba Rais amesema atagharamia matibabu mpaka pale mtoto atakapopona. Kwa hiyo pia hilo namshukuru sana.
Mm.
Pia napenda kumshukuru Waziri Mheshimiwa Dorothy Gwajima kwa sababu naye pia amekuwa ni mtu wa muhimu sana, kwa sababu alikuwa yule mama anaweza kucheti na wewe mpaka saa 6. Fikiria mimi ni mtu wa kawaida sana, sio kama vile ambavyo nilikuwa natazamia, lakini alikuwa anatia moyo, anatafuta watu wake wa karibu kwa ajili ya kukusovia tatizo lako, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sisi tunapata kile ambacho tayari tulikuwa tunastahili kukipata. Pia tunashukuru pia Jeshi la Jamhuri kwa sababu wameonyesha ushirikiano mpaka kufanikiwa kumpata mtu wetu.
Mm. Mm. Mm.
Tunawashukuru pia.
Aha. Najua kila mtu atakuwa anataka Mama Malki kujua, labda Malki sasa alikuwa na ufahamu amepona na ameweza kukutambua, ameweza kutambua, labda kitu gani ambacho baada ya kuwa na ufahamu na kukuona aliweza kukwambia?
Aliniuliza, mama, dada yuko wapi? Nikamwambia, achana naye, dada yupo. Umeona, akasema sawa. Basi ni hicho tu ndio ambacho aliniuliza.
Na wewe kama mama ukumuuliza chochote, labda kiudogo, labda ilitokea nini?
Yaani mimi nimechukua muda sana kumuuliza, kwa sababu kwanza kabisa ni mtu ambaye alikuwa haongei, na pia mwanasaikolojia alishauri kwamba asiulizwe kitu chochote, wala madaktari, manesi wa pale Muhimbili waliambiwa wasizungumze kitu chochote kwa sababu mtoto anahitaji pia utulivu. Lakini baadaye akawa ananiuliza, kwa hiyo mama, dada atafunguliwa mashtaka? Nikamwambia wewe nani kakwambia? Akasema nilisikia daktari anamuuliza baba kwamba dada amefunguliwa mashtaka. Nikamwambia kuhusu dadako, wewe achana naye, msamee tu dada yako. Nikamuuliza kwani ile siku ilikuwaje? Ulikuwa ushaoga? Akaniambia nilikuwa nimeshaoga. Nikamwambia ikawaje? Dada tu akaanza tu kunichinja. Nikamwambia sasa kwa nini usingepiga kelele? Akasema sauti ilikuwa haitoki. Basi sikutaka tena kumuuliza kitu chochote, yani sikuwahi tena kumuuliza kitu chochote. Maada mtu nilimwambia tu basi achana naye, na mtu akikuuliza hapo shingoni ulifanya nini, wewe mwambie tu mimi sijui.
Na wakati sasa anatoka, wakati mnapita maeneo ya huku alijua moja kwa moja mnakwenda nyumbani?
Wakati tunatoka alijua moja kwa moja tunaenda nyumbani. Kwa hiyo alisema mama, mimi nataka kwenda kwa anko, sitaki kwenda nyumbani. Kwa hiyo hata wakati wa usiku pia alikuwa analia, mama nataka kwenda kwa anko, kwa sababu anko wake ambaye ni kakaangu wa kwanza alikuja pia hospitali kumuombea kwa sababu yeye ni mchungaji. Kwa hiyo hiyo siku alivyokuja kumuombea mtoto pia aliamka. Yeah, kwa hiyo akasema muona. Kwa hiyo hata tulipokuwa tunatoka akasema mimi nataka kwenda kwa anko. Basi kwa hiyo always anajua tutakuwa hapa kwa anko wake.
Kwa maana kwamba hataki kusikia tena kule.
Yaani kwanza anasema mama, mimi nataka niwe na mimi na chumba changu ili hata nikilala niwe nafunga mlango, najifungia mlango.
Aha, maana anataka mwenyewe kulala ajifungie mlango.
Ili asije akaingia mtu. Sasa kwa maisha yetu sisi kusema kwamba umtengenezee chumba chake peke yake ni ngumu.
Okay, kwa hiyo sasa mtakuwa kwa anko mpaka muda gani?
Hapa kwa anko tutakuwepo ni leo tu. Kwa sababu baada ya kutoka hospitalini Mheshimiwa Dorothy aliwasiliana na watu wake kwa sababu tunatakiwa tukakae kwa ajili ya kuendelea na matibabu. Pia kwa sababu maswali yatakuwa ni mengi sana kwa watu, alafu mazingira mtoto atakuwa anayaadapt sana, kwa hiyo inabidi tuende kukaa ambako mheshimiwa ametuandalia, ambapo tutakuwa ni mimi na mtoto.
Kwa watu. Aha. Okay, na pia Mama Malik, mimi naona katika siku 25 ambazo alikuwa yuko Malik hospitali, naona kwamba jana ilikuwa ni siku yako kidogo ya kuweza kulala.
Yani kwanza katika siku ambazo sikuwahi kuwa na furaha zaidi ni jana, kwa sababu kwanza tulivyoambiwa kwamba tunaweza tukapewa ruhusa ya kurudi nyumbani, nilifurahi, na pia jinsi ambavyo tulikuwa pale na wale wafanyakazi wa pale Muhimbili, jinsi walivyokuwa wanatutreat, yani jinsi ambavyo ushirikiano wametupa, wametuonyesha. Yani kwanza nilisema pasipo Mungu sidhani kama hivi vitu vingetokea, kwa sababu jana ni kitu ambacho nilifurahi sana. Yani mpaka tunarudi nyumbani nilifurahi sana kwa kweli. Tunashukuru Mungu tumerudi. Yani kwanza jana hata kulala nimelala. Nimelala kwa sababu kwanza kule hospitali mtoto mwenyewe pia alikuwa ukifika usiku halali. Kwa hiyo wewe pia huwezi kulala kwa sababu halali. Ikifika sometime anaweza ikafika saa 9 usiku anasema mama namtaka anko. Au kuna muda tu anaweza kusema mama dada yuko wapi? Kuna muda unakosa maswali ya kumjibu.
Kuna muda kumbe alikuwa anamkumbuka dada yake.
Alikuwa anamkumbuka kwa sababu dada yake ni mtu ambaye aliishi naye kwa upendo sana.
Aha. Kwa hiyo kuna wakati anamkumbuka alikuwa anamuhitaji. Basi Mama Malki, sisi nachokiamini sisi Watanzania kupitia Global na vyombo vingi vya habari na Watanzania wengi watakuwa wako pamoja na wewe kwa hii furaha ambayo uko nayo, kwa sababu kila mtu alikuwa anatamani kumuona Malki anainuka.
Yani kwanza kuna watu mpaka leo hawaamini kwa sababu watu wengi walijua mwanangu tayari ameshakufa kiuhalisia, kwa sababu walikuwa hawaamini. Alafu kitu kingine, watu wanatakiwa wajue kwamba Mungu yupo. Watu wanatakiwa wajue Mungu yupo na Mungu anajibu, anatusikiliza. Unajua Mungu ndo anatujua zaidi. Kwa unavyomlilia Mungu shida zako, Mungu anakusikia. Yaani watu wanatakiwa wajue kwanza kabisa kwamba Mungu yupo.
Okay.
Kwa sababu pasipo Mungu tusingefika hapa.
Basi Mama Malki, kwa kweli na sisi tunakupa pole, tunakupa hongera kwa uvumilivu wako, kwa moyo wako, na pia kwa kumpenda mtoto mwanzo mpaka mwisho, kumsimamia katika kipindi chote hicho.
Asante. Na mimi pia napenda kuwashukuruni wote walioshiriki pamoja na mimi. Kwanza nimejua kwamba watu wanatujali sana. Kwa hiyo nawashukuru watu wote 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 watakaopata nafasi ya kuwasikiliza, hata wasionisikiliza. Yani nawaombea Mungu awape mahitaji ya mioyo yao.
Amina. Malki, mtoto mzuri, jambo.
Sijambo,
Unaendeleaje?
naendelea vizuri.
Mimi nimefurahi kukuona hujambo na unacheza, unaongea vizuri.
Ndiyo.
Okay. Unataka kuambia nini Watanzania ambao wengi wamekupenda, wengi walikuwa wanakuombea siku zote ukiwa hospitali?
Namshukuru Mama Samia,
Na nani?
namshukuru Waziri Mkuu,
Na nani tena?
nashukuru madaktari wote ambao wananitibu.
Na unaendeleaje sasa hivi?
Naendelea vizuri.
Kwani unasoma Malki?
Ndiyo.
Darasa la ngapi?
La kwanza.
Aha. Kwa hivi karibuni utaenda shule, si ndio?
Ndiyo.
Aha. Alafu mimi nimeona umetilia njano. Wewe ni mwana Jangwani? Wewe Yanga wewe? Eh?
Hapana.
Wewe sio Yanga?
Ni Yanga.
Eh? Ni Yanga. Unampenda mchezaji gani?
Aziz Ki.
Haya basi, mimi nimefurahi sana kukuona Malki ukiendelea vizuri. Na kitu kingine ambacho nataka kuambia watoto wenzako, kuambia Watanzania kizuri kabisa.
Napenda.
Aha. Kwa sasa hivi unacheza na kuona unacheza unafurahi mwenyewe. Eh?
Ndiyo.
Haya, asante Malki.
Haya.
Nina hakika kabisa kila Mtanzania, kila mwanamama, baba na watu wote ambao wanazunguka nje ya Tanzania wataka kusikia habari hii ambayo leo tumeenda kuzungumza na wazazi, tumezungumza kidogo na Malki, na kila mtu alitamani kuona Malki anapona, Malki anaendelea kucheza, kufurahi kama ilivyokuwa hapo awali. Basi mimi naweza nikasema huu ni ushuhuda ambao unatembea, na kila ombi ambalo lilifanywa na Mtanzania kwa ajili ya Malki, basi Mungu amelijibu. Na hatimaye leo Malki anacheka, Malki anaongea, Malki anaweza tena kufanya kama vile wanavyofanya watoto wengine. Hakika huu ni ushuhuda mkubwa sana, ushuhuda kwa wazazi na ushuhuda kwa watu wote ambao waliweza kujua au kusikia tukio la mtoto Malki. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV, na naomba niwashukuru wote ambao walikuwa bega kwa bega na familia ya Malki kwa kuwapa moyo, kuwaambia maneno mazuri, kuwashika mkono kwa namna moja au nyingine, kwa sababu walikuwa wanapita kipindi kigumu sana. Kwa pamoja tunamshukuru Mungu na tunasema Mungu asante kwa ajili ya Malki. Ni mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Ashimu Ibrahim. Endelea kutizama Global TV. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.